Ndugu waandishi wa habari, asanteni kwa kuitikia wito na kuja kuungana nasi kwenye uzinduzi wa record label ya WAIKIKI Entertainment, ambayo siku ya leo tunatambulisha msanii wetu wa kwanza kwa jina anaitwa Naira. Kwa hiyo asanteni sana kwa kujumuika na sisi siku ya leo. Pembeni yangu ni official producer wa WAIKIKI Entertainment anaitwa Bonga, na kushoto kwangu ndio msanii ambaye tunaenda kumtambulisha anaitwa Naira Mzee. WAIKIKI Entertainment ni record label ambayo ni studio pia production ambayo imeanza mwaka 2020, ambapo kwa siku ya leo ndo tunatambulisha msanii wa kwanza kabisa kutoka kwenye lebo ambaye anaitwa Naira, na siku ya leo tutaanza kumtambulisha jioni pale Lost Beach Mikocheni.
Asante sana kwa kunipa nafasi ndugu zangu waandishi wa habari. Na mimi ndo official producer wa WAIKIKI Entertainment, naitwa producer Bonga, wengi wananijua, nishafanya kazi nyingi pia. WAIKIKI Entertainment tunajihusisha na production, na pia tuna ofisi kubwa kwa sababu tuna live band, pia tunakodisha live band set kwa sehemu za kufanyia mazoezi. Na pia tunafanya vitu vingi vingi tofauti tofauti, kama kuna unataka kufanya event, tuna vitu kibao, tunaweza kukodisha sound yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana WAIKIKI, watu wote kwa pamoja.
Asante. Kwa majina naitwa Naira. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha salama siku hii ya leo. Pia nipende kuwashukuru management yangu WAIKIKI Entertainment kwa kuona kipaji hiki na kukileta mbele yenu Watanzania. Watanzania, naomba mkaende kunisapoti. Leo naenda kutambulisha EP yangu inayoitwa Forever yenye track 3. So naomba support yenu kubwa sana ili niweze. Imejumuisha nyimbo tatu, ya ina track 3 ambayo ya kwanza inaenda kwa jina la Forever, ya pili inaenda kwa jina la Passenger na ya tatu inakwenda kwa jina la Salama. EP yangu imezungumzia maisha ambayo wanapitia Watanzania wengi. Kuna mapenzi, mambo ya mahusiano, kupendana, kuna nyingine kutendwa, watu wengi wanatendwa. So imejumuisha vitu hivi.
Okay.
Mimi nilianza kwa kufanya karaoke, nilikuwa nikiimba karaoke, pia nilikuwa nafanya covers. Also, kwa hiyo WAIKIKI nimekutana nao mtandaoni, walinitafuta baada ya kuniona kwenye kipindi cha Central. Nilienda kuimba pale covers, so waliponiona wakanitafuta, ndio tukakutana, tukayajenga.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unafanya cover za wasanii, mfano labda msanii gani umefanya cover zake ili Watanzania waanze kukumbuka hiyo.
Okay. Nimefanya cover ya Jovial na Otile Brown. Nimefanya cover ya Diamond na Nzaje. Pia nimefanya cover ya Crayon aliyomshirikisha Ayra Starr. Yeah.
Sawa. Miezi mingapi tangu usainiwe na